Mimi ni wa kwanza kwa vitu vingi sana. Mimi nimezunguka hifadhi zote za taifa na mapori yote ya akiba, misitu yote ya hifadhi. Hakuna sehemu sijafika kwenye hii nchi. Nadhani ni waziri ambaye nimetembea kwa kiwango kikubwa sana katika maeneo mengi ya hifadhi. Na nime unlock, nimefungua vivutio vingi sana vya utalii na tunaviendeleza kwa faida ya jamii lakini pia kwa faida ya taifa. Kwa kweli nimejitahidi sana kufanya hii kazi kwa nguvu zangu zote. Nimejitoa kwa kweli kuzunguka. Kama eneo ni hatari na umri nao unaanza kwenda, mileage inaanza kusonga, magoti naona yanaanza kusumbua, lakini tunapambana hivyo na ninafika. Na ninaamini inasaidia kidogo kuamsha Watanzania kwenda kufanya utalii kwenye vivutio vyetu.
Kama sio mlima Kilimanjaro, je, Moshi ingeendelea kuwa ni mkoa wenye baridi?
Bila Kilimanjaro huwezi kupata baridi ya Moshi. Ile baridi unayoiona pale ni kwa sababu, na hata maji unayoyaona pale na hata uoto ulioko pale ni kwa sababu ya uwepo wa mlima Kilimanjaro. Upepo zile unavyopita huku, upepo huku, mvua, misitu inasaidia kuleta hiyo hali ya hewa unayoiona pale Moshi na Arusha.
Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kuwa wahifadhi wazuri, wana mazingira wazuri, na nikiangalia huu mto na haya maporomoko, ninachoweza kusema ni kwamba Tanzania tuna fursa za kipekee za utalii.
Hii yote ni kwa ajili ya twenzetu kileleni na ni mazoezi haya, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Bado tunafanya mazoezi na tuko na Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Amepita pale, unaona pale kulipokuwa na urefu wa kuvuka mpaka huku umeshikwa na watu kama wanne hivi. Mwenyewe imekuwaje?
Wasiwasi wao, unajua kwa kiongozi, mimi naweza kuvuka mwenyewe. Sasa kurudi nitaruka mwenyewe uone.
Sawa, nataka tuone.
Naamini hizi kelele zikiendelea, tukitoka hapa tukienda kwenye mlima Kilimanjaro, tukaenda kwenye mbuga zetu za wanyama, kuna some changes zitatokea.
Kiukweli mazoezi yamenisaidia sana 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 sana, na uhakika nitafika kileleni.